Yaani nikikuita uji kwa wakati. Napiga simu ndo kama hivi unajivuta vuta. Hapa yenyewe ndo nimekudaka tu umerudi shule.
Una hatari wewe. Hivi unajua kabisa kwamba simu ile natumia kwa kujificha ficha. Kaka akija kujua mimi atanichinja, yani nahisi atanichinja. Unataka kunikosa sio?
Hamna.
Ndio utulie.
Sio hivyo. Kwa vipi leo unakuja ghetto?
Ushaanza hivi.
Ah, sasa nimeanza nini? Wewe uelewi baridi sasa hivi. Vimvua mvua tena hivi.
Mimi kwa leo sijisikii kufanya chochote yani.
Acha wewe mchoyo, umeona?
Mimi mchoyo. Basi yani
Basi basi basi. Basi basi basi.
Yaani kwa jinsi unavyotagia, yaani unaonekana kabisa mtoto mwema kabisa yani, ambaye kakako kukwambia kitu unamsikiliza na kumuelewa. Hivi Mariamu, muda wa masomo na kukuta pale na yule mpumbavu mwenzio pale kwenye makaburi pale, mmekaa mnajiachia tu. Hivyo unataka kuniambia kwamba mimi ni mjinga kiasi hiko au sio? Yaani mimi nahangaika kwa ajili yako Mariamu. Napambana usiku kucha, nimeuza mpaka rasta zangu nimeuza ili mradi dadangu endelee kusoma. Unakaa pale muda wa masomo unajiachia kweli? Eh? Sikiliza ujue. Tena siku ile mambo yangu kichwani yalikuwa ile sijapata vitu vyangu, lakini kama ningekuwa nimepata vitu vyangu namna gani yani mimi ningekutawanya na boya mwenzio yule. Ningekutawanya tu. Mimi nahangaika napambana, nimeuza mpaka nywele zangu kwa ajili yako. Wewe Mariamu, wewe kuniambia kwamba maneno niliyoongea hapa ndo nakufanya wewe ujisikie kichefuchefu ujue. Wewe umeagongolomoa ujue huyo. Monzolomo achunga ujue Mariamu ujue, umeabananga ujue. Una mimba Mariamu ujue. Mimi Mariamu unanichukuliaje mimi napambana usiku kucha, jua langu mvua yangu dada yangu usome, unakuja kushika mimba. Mariamu, ujue Mariamu nitakuja kukubadilikia ujue, utakuwa sukuni kama sister yangu nitakubadilikia ujue.
kaka sina mimba.
Una mimba? Wewe nisikilize, umeelewa? Mimi ni mtu mzima najielewa ujue, mimi sio punguani, umeelewa? Ndio maana nimenyoa rasta zile ujue, nimeenda kuuza au sio? Usije ukaniona labda mimi chizi. Mimi na akili zangu, ona mimba.
Hamna kaka.
Wewe umeshagongomoa nakwambia Mariamu, wewe utakuwa na mimba wewe. Wewe una mimba wewe ujue. Afu ujue Mariamu, mimi nitakuja kukata kichwa ujue, una matatizo gani wewe? Mimi napandisha juu kwa sio nikirudi. Mimi nataka majibu kuhusiana na hiyo mimba hiyo. Ushaelewa? Nataka majibu kuhusiana na nini? Hiyo mimba. Tena ikiwezekana mimi mwenyewe nakupima wewe. Wewe huwezi ukanichezea mimi akili, unaona mimi mpumbavu, unaona mimi mjinga, mimi nahangaika. Wewe mimi hiyo mimba nakupima wewe. Mimi nitajua tu. Mimi nitaelewa una mimba wewe.
We Mariam, una mimba eh?
Wewe naye kwamba mimi nina mimba, eh?
Sio niambia nani na mimba. Wewe mimi ni mtu mzima. Wewe hiyo ni mimba. Yaani wewe una mimba.
Yaani watu wengine bwana. Wewe mjikisha pale kama sio mbea nini? Nikwambia sina mimba.
Wewe mwachia mkono wangu bwana. Kuna kama ipo nini sasa?
Wewe usitaki kunivuruga. Yaani jinsi ulivyovuruga wewe mwenyewe nimevuruga vile vile.
Nenda kwenye point umenitia nini wakuja hapa mputa mputa tu unalenga ongea vitu vinavyoeleweka.
Nocha, kaka alivyojua kwamba mimi naye tuna mahusiano na hapa nilipo nina mimba yako.
Nini? Maana mimi nilikuwa sitaki kudate na mtoto kama nyinyi ndio miausho yani miaushi nilikwambia sitaki mahusiano na wewe.
Kwa hiyo tunalaumiana ama
Sasa mimi mtaani hapa papi utanionaje mimi? Sipezea hizi. Yeah. Mimba kitu gani?
Sasa sikia. Sikiliza sasa, usianze kunibenua dumo lako. Wewe tangulia mtanda kukuta.
Sawa.
Chapu sasa. Subiri. Ndio kama ndo dharau kweli yani. Sasa mimi nafanyaje? Sema subiri. Udogo maana kila siku usikute mimba yenyewe hana yatafezea. Sasa leo lazima tumpige mande. Yaani leo tunampiga mtungu. Ngoja niwapigie wanangu kwanza. Wewe Hashim Mashue. Sikia sasa mwanangu, kile kianda kimetatana na shobo. Kimekuja si ona mimba yako si imesamia, nataka tukifanyeni kweli leo. Hiyo wapatie hapo na wana hapo kina nani huyo? Chikudu, mchukue Chikudu na mwenzake. Abaridi chapu sasa. Utawala.
Blaza. Blaza. Samahani, mguli kwa wako blaza. Nimekuta mdogo wako sio Mariamu. Nimekuta na vidume vitano vinaenda geto. Ni shahidi mimi, tuondoke sasa hivi, tuondoke. Ndio hapa hapa, mimi sija kukosea basi. Ndio hapa hapa. Blaza, kumbe ndio hapa hapa, ndio hapa hapa.
Bawo ndiyacela, ndiyacela Mesiya, sizothini iintshaba zam xa sibona impumelelo yami.
Bawo ndiyacela, ndiyacela Mesiya.
Sizothini iintshaba zam xa zibona impumelelo yam. Mama ngizobuya leti.
Ndikwakhela umuzi wami.
Bawo ndiyacela, ndiyacela Mesiya, sizothini iintshaba zam xa sibona impumelelo yam.
Unajua nini mwalimu?
Ndio.
Hapa shuleni kuna vitu vingi sana vinavyoendelea. Na kwa nyinyi walimu wageni inapaswa muwe makini sana na wanafunzi hawa kama lika lenu hapa.
Ndio.
Na ukileta ule utani utani, masiara mengi, na wao ndo watakapokupanda kichwani. Na unatakiwa uwe serious kweli kweli. Kama ukiingia darasani ni masuala ya darasani.
Shika mwalimu.
Marhaba vipi?
Mwalimu, naagiza daftari.
Ah, sawa. Alafu kuna vijana hawajakusanya kazi, naomba waambie walete.
Sawa.
Isifike saa 8.
Sawa.
Ah, sawa sawa. Ndio mwalimu.
Sasa anatakiwa ni jinsi unavyoonyesha huo mkazo sasa hivi wakusanye kweli kweli, wasipokusanya kamata tia mboko.
Saizi walimu.
Sawa.
Sisi ni askari polisi kutoka kituo cha kati, tumekuja kumfuata mwalimu Mkumbo. Nani mwalimu Mkumbo hapa?
Mimi hapa.
Wewe ndo mwalimu Mkumbo, unatuhumiwa kwa kosa la kutembea na mwanafunzi.
Samanini kwanza. Kwa mnakuja kumkamata mwalimu na hamna vitambulisho na mpo na nguo za kiraia.
Acha sheria ifuate mkondo wake.
Subirini kwanza.
Acha tufanye kazi yetu.
Bawo ndiyacela, ndiyacela Mesiya, sizothini iintshaba zam xa sibona impumelelo yami.
Bawo ndiyacela, ndiyacela Mesiya.
Sizothini iintshaba zam